Kuuliza Irene Uwoya, karibu kwenye Ukristo, karibu sana dada kwenye Ukristo. Lakini Irene Uwoya, Ukristo ni gharama mpendwa. Kaa unyenyekee, ufundishwe. Sio umekurupuka tu juzi unaanza kusema wewe ni mtumishi, ni mchungaji. When? Where? Mchungaji wa wapi? Kwa nini mnafanya kanisa kama ni ukumbi wa disco, kila mtu anakuja kucheza mdumange? Mshindwe katika jina la Yesu. Irene, kama umekuja umeokoka, kaa ufundishwe. Una mambo mengi, umemtumikia adui muda mrefu, unatakiwa uoshwe, uondolewe kila aina ya takataka, uwe smuthi, ufae kwa utumishi. Si leo. Leo unakuja kutamka uwe mchungaji kwa sababu wewe ni maarufu. Huku sio kwenye siasa kwamba ukiwa maarufu unaingia kwenye siasa.
Video uliotoka kuitazama ni video ya mwanamama ambaye mpaka sasa hivi hajafahamika kwa majina halisi ni nani, lakini ni video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku mwanamama huyo akidai kwamba Irene Uwoya ametoka kumtumikia shetani, hivyo asifanye Ukristu kuwa rahisi kwa kufungua kanisa. Alipaswa aoshwe kwanza na aendelee na mambo mengine, kwamba asijiite mchungaji, na uchungaji unachukua muda kidogo, sio rahisi kama ambavyo Uwoya anaona. Sasa mwigizaji wa filamu Tanzania ambaye kwa sasa amemgeukia na kumtumikia Mungu, Irene Uwoya kupitia Friends of God Ministry. Haya ndiyo majibu ya Irene Uwoya baada ya kuona video hiyo ya mama huyo akiwa anamkashifu na kutoa baadhi ya maneno ambayo ni makali kwake. Sasa Irene Uwoya ameenda kwenye Instagram page yake na kuandika haya kwamba Biblia imeandika, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Naomba kumuuliza huyu mama, lini amewahi kuja kanisani kwangu? Nani alimwambia nina kanisa? Nani alimwambia mimi mchungaji? Kuna watu wanapenda sana kukwaza watu, yani mtu uongee ujikute unamtukana iwe shida. Nilisema sitaongea ila acha niseme. Naomba anayemjua huyu mama amwambie akaangalie YouTube yangu, nimeongea kila kitu. Pia mwambieni huyu mama Mungu ndiyo ameniita, sijajiita. Pia ajue kwamba hii njia niliyopo sio rahisi, naomba asiongeze ugumu nikamkosea Mungu. Mimi ni Mkatoliki toka nazaliwa, ila namtumikia Mungu jinsi alivyoniagiza, nafuata maelekezo ya Mungu na sio binadamu. Aache kuropoka vitu hajui, kwa sababu anaonekana amechanganyikiwa. Mwisho, naomba sana achunge mdomo wake, maana sisi wengine tukilia kwa Mungu ni tatizo, na mimi namhitaji bado aje ashuhudie ukuu wa Mungu ndani yangu. Tafadhali nifikishieni salamu na Mungu awabariki. Sasa Irene Uwoya kupitia YouTube yake amekuwa akipandisha jinsi ambavyo yeye amepokea wito wa kuacha kumtumikia shetani na kumgeukia Mungu, kuacha yale mabaya na kufanya yale ambayo ni sahihi, japokuwa bado anakutana na maoni ambayo yanamkatisha tamaa, kwa sababu juzi tu kuna mtu alimvaa kwa sababu Irene Uwoya alionekana akipata mlo wake sehemu ambayo inatazamika kama club, na Irene Uwoya alimjia juu na kusema kwamba Yesu alikuja kuwakomboa wenye dhambi. Kwa hiyo kama huko wanapopaita klabu ndipo wenye dhambi wapo, basi yeye ataenda kwa ajili ya kubadilisha hao ambao hawamjui Mungu waweze kumjua Mungu. Na aliongea mengi zaidi juu ya klabu, juu ya ukahaba na vitu vingine vingi. Sasa kwa sasa katika mitandao ya kijamii Irene Uwoya anapitia mengi sana baada tu ya yeye kujitangaza sasa kwamba yeye anamtumikia Mungu, lakini wapo watumishi wa Mungu ambao hawajapendezwa na jambo hilo kulinganisha na maisha ya Irene Uwoya huko nyuma. Hivi vita bado ni vikali, hivi vita bado ni vibichi. Sasa tunategemea mengi kutoka kwa Irene Uwoya mwenyewe, akimaliza sasa kupandisha hizo kazi zake ambazo zinaelezea uhalisia wake kwamba ilikuwaje mpaka akaitwa na Mungu na kila kitu. Pengine labda watu wanaweza wakakaa chini wakaelewa. Sina mengi kwa sasa, langu jina ni Limi, sehemu ni ile ile CFM Tanzania kwa ajili ya maudaku, story na kila kinachoendelea ndani na nje ya Tanzania. Kwa sasa nasema I'm signing out.